Ukinitazama tu nikajiona nina bahati, usiku ulikuwa wetu.
Muche, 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 muche.
Tulilipa.
Hatuna deni tena.
Mwenye unda onda we.
Undaonda mwenye materego.
Aya undarima mwenye undarima we.
Undarima mwenye materego.
Aya undasaga mwenye undasaga we.
Undasaga mwenye materego.
Vizhalayo naye anamala we.
Anamala wari auhoshe.
Kamare, kamare.
Kabisa, kabisa, eh.
Kamare, kamare we.
Kabisa, kabisa, eh.
Aya mahari tulilipa.
Hatuna deni tena.
Mahari tulilipa.
Hatuna deni tena.
Aya unda mwenye unda onda we.
Undaonda mwenye materego.
Aya undarima mwenye undarima we.
Undarima mwenye materego.
Aya undasaga mwenye undasaga we.
Undasaga mwenye materego.
Vizhalayo naye anamala we.
Anamala wari auhoshe.
Harusi tunayo matuna. Kamare, kamare we.
Kabisa, kabisa, eh.
Mahari tulilipa.
Hatuna deni tena.
Mahari tulilipa.
Hatuna deni tena.
Unda onda mwenye unda onda we.
Undaonda mwenye materego.
Aya undasaga mwenye undasaga we.
Undasaga mwenye materego.
Aya unda onda mwenye unda onda we.
Undaonda mwenye materego.
Aya na vizhalayo we anamala we.
Anamala wari auhoshe.
Aya na mameyo naye anamala we.
Anamala wari auhoshe.
Aya kamare, kamare we.
Kabisa, kabisa.
Mahari tulilipa.
Hatuna deni tena.
Aya andahonda mwenye andahonda e.
Andaonda mwenye materege.
Aya andarima mwenye andarima we.
Andarima mwenye materego.
Saga mwenye andasaga we.
Andasaga mwenye materege.
Jalayo naye anamala we.
Anamala wari auhoshe.
Tulilipa.
Hatuna deni tena.
Aya mahari tulilipa.
Hatuna deni tena.
Aya undahonda mwenye undahonda we.
Undaonda mwenye materego.
Ah, undasaga mwenye undasaga we.
Undasaga mwenye materego.
Aya undahonda mwenye undahonda we.
Undaonda mwenye materego.
Bijalayo naye anamala we.
Anamala wari auhoshe.
Ah, bijalayo naye anamala we.
Anamala wari auhoshe.
Aya kamare, kamare we.
Kabisa, kabisa, eh.
Kamare, kamare we.
Kabisa, kabisa, eh.
Tulilipa.
Hatuna deni tena.
Tulilipa.
Hatuna deni tena.
Tulilipa.
Hatuna deni tena.
Unda onda mwenye unda onda we.
Undaonda mwenye materego.
Ah, undasaga mwenye undasaga we.
Undasaga mwenye materego.
Undarima mwenye undarima we.
Undarima mwenye materego.
Abijalayo nayo yanamala we.
Anamala wari auhoshe.
Bijalayo naye yanamala we.
Anamala wari auhoshe.
Kamare, kamare we.
Kabisa, kabisa, eh.
Kamare, kamare we.
Kabisa, kabisa, eh.
Mahari tulilipa.
Hatuna deni tena.
Mahari tulilipa.
Hatuna deni tena.
Unda mwenye andahonda ye.
Andaonda mwenye materege.
Andarima mwenye andarima ye.
Andarima mwenye mundawe.
Andasaga mwenye andasaga ye.
Andasaga mwenye ungawe.
Bijalaye naye anamala we.
Anamala wari auhoshe.
Bijalaye naye andamala we.
Anamala wari auhoshe.
Gelegele jamani.
Nikasita, nikasimama kimya, tabasamu lako si langu tena. Nikajua hapo nimepoteza kila. Mpenzi wangu, usiniache mpenzi wangu, rudi kwangu mpenzi wangu, nakupenda mpenzi wangu, wewe tu mpenzi wangu, nalia kimya mpenzi wangu, bado wewe mpenzi wangu, mpenzi wangu.
Sili, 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 amba ndzele thuwe.
Ricky Melody's Touch.
Darling, we ni barafu ya moyo, kweli unanipoza ninapohisi kuchoka. Honey, natamani niwe nawe for the rest of my life, uwe ubavuni mwangu. Una wingi wa busara, mcheshi na mvumilivu sana, una moyo.
Oh yes, Manu Mayas, Msenangu Band. Musichana kuvumirira, hata kuhaswa ni mame, apate radhi za babaye, asena nini ni urembo. Musichana kuvumirira, hata kuhaswa ni mame, apate radhi za babaye, asena nini ni urembo. Mundanenani muriokala mukinena, milomo futu, rero k'amuna ra kunena. Pigani njerejere, mana Kahonzi unenda. Kisha fuimbe, hakuna jambo lisilo na mwisho. Yuno Kahonzi wavumirira, ari homo na Patrick, kimureha kwa mame, mama Recho akimumanya, na k'oma za babaye, baba Karisa Maitha, unamanya si radhi, ndo mana rero ni urembo. Dada Joani, dada Jeni, kaka Joni, nawe kaka Jepsi, rero Kahonzi unenda. Pigani njerejere, mana Kahonzi unenda. Kisha fuimbe, hakuna jambo lisilo na mwisho. Ngoma rangu be rinang'ala-ng'ala.
Kayu ikwe mame.
Unamala umale, naye wamtesa mwana uwe kapindi, tawere kalala.
Naye wamtesa mwanangu we kapindi.
Tawere kalala, naye wamtesa mwana uwe kapindi, tawere kalala.
Naye wamtesa mwanangu kapindi.
Tawere kalala, naye wamtesa mwana uwe kapindi, tawere kalala.
Naye wamtesa kapindi.
Tawere kalala, naye wamtesa mwana uwe kapindi, tawere kalala.
Wamtesa mwanangu kapindi.
Tawere kalala, naye wamtesa mwana uwe kapindi, tawere kalala. Haya mabehoa.
Mabehoa.
Haya mabehoa.
Mabehoa.
Haya mabehoa.
Tena alivyojua kuchuzi, akachagua ubavu ulonona. Namshukuru Mwenyezi, maumivu ya moyo yamepona.
Ubavu wa ubavu wangu, kipenzi changu, ua langu la waridi nakutenda wewe wangu.
Ubavu wa ubavu wangu, kipenzi changu, ua langu la waridi nakutunda wewe uwe wangu.
Oh, ni wapo ngolo, ni wapo ngolo, ini sije kusiga ngolo, sikusiga ngolo. Oh, ni wapo ngolo, ni wapo ngolo, ini sije kusiga ngolo, sikusiga ngolo.
Wewe ni wangu kipenzi, wewe ni wangu kipenzi. Mimi sina kuricha rende, sina kuricha kipenzi. Wewe ni wangu kipenzi, wewe ni wangu.
Hiyo bakora ifanye kazi baadaye pale. Jamani, mko maji, mmeanza vizuri lakini sasa hivi mpaka pale, sawa? Tuharakishe kidogo alafu wewe mpatieni vibe bwana harusi, mpatieni vibe. Sasa nyinyi ndio mko mbele, mpatieni vibe.
Tushangilie bwana harusi jamani. Twende, tusimame, tumshangilie. Karibu sana bwana harusi.
Ati nini? Karibu sana bwana harusi. Haya, karibu, karibu sasa baba. Twende, twende, mpaka chini, twende. Patieni njia nafasi tafadhali. Wapi shangwe ya bwana harusi? Wewe. Twende, twende. Aha. Wapi shangwe ya bwana harusi jamani? Haya, tucheze naye, tucheze naye hapa sasa. Twende, twende, twende. Hapo sasa. Karibu sana bwana harusi. Wapi shangwe ya vigelegele jamani? Twende, twende, twende. Wapi vigelegele? Twende na rafiki wangu, hiyo hiyo. Asante sana bwana harusi. Mkaribishe jirani bwana harusi. Haya, karibu sana bwana harusi. Wapi shangwe ya bwana harusi sasa? Wapi shangwe? Haya. Twende mikono juu, mikono juu, mikono juu. Twende. Twende mikono juu. Haya, twende sasa. Twende. Wapi wa Kilifi, wapi wa Kilifi? Tuoneshe, tuoneshe, tuoneshe. Hapo, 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 hapo. Wewe. Asante sana. Wapi shangwe na vigelegele jamani? Karibu sana bwana harusi. Karibu sana.
Akinuna mulumeo, koma naye sawasawa. Mulume kadumulirwa kadede, koma naye sawasawa. Zangu ni zako kwa mwanangu, muloleni azishonyirika. Mwanangu kana kushuhuda, usimuende kwa mwingine zegede. Asante Baba,
Cheza sasa bwana harusi.
Mwanao nitamtunza.
Haya, tuoneshe, tuoneshe, tuoneshe sasa. Mabega, mabega kidogo tu. Twende, twende. Wapi shangwe bwana harusi? Wewe. Haya, twende mwisho mwisho sasa bwana harusi. Twende mikono juu. Twende, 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 twende. Wapi shangwe na vigelegele jamani? Haya. Mtuletee bibi harusi jamani. Karibu sana bwana harusi.
Kula nyama mbichi, nimepata wangu wa moyoni. Asanteni wazazi kwa malezi mema. Wasia wenu nimeupokea. Chini ya miguu yenu nimeuangukia. Naahidi kumlinda vyema mwana wenu.
Haya, karibu sana bwana harusi.
Wake nyinyi wengine. Asante.
Wapi shangwe na vigelegele? Karibu sana. Wapi vigelegele? Linet wetu anaenda huyo jamani. Twende, twende. Hey. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele jamani? Haya, tumuone Linet sasa. Wapiga picha tafadhali. Twende, twende. Haya, twende mabega kidogo bibi harusi sasa. Twende. Wewe. Haya, ngala ngala, mikono juu. Twende.
Onyesha, onyesha bibi harusi sasa.
Wapi shangwe na vigelegele? Wapi twende. Wapi mikono juu? Mikono juu tena. Haya, twende, twende.
Oh, yes.
Mwambie, mwambie, mwambie.
Salamu ulizotuma zilikufikia maybe, ama labda njiwa wangu kapotea mtaa wa saba.
Haya, cheza naye bibi harusi. Shikilie bwana. Haya, tafuta jirani, tafuta jirani. Haya, tafuta jirani, tafuta jirani. Shikilia, shikilia, twende. Twende. Mpaka chini, mpaka chini. Twende. Haya, twende, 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 twende mikono juu. Haya, twende mikono juu hivi sasa. Haya, twende. Aha. Haya, twende kazi. Ati nini? Hivi tuonyeshe sasa.
Marhaba, habibi, marhaba. Mie mzima wa hali, kinachonitesa mahaba. Salamu ulizotuma zilikufikia maybe, ama labda njiwa wangu kapotea mtaa wa Marhaba, habibi, marhaba.
Haya, tupige picha kidogo pale, twende.
Mie mzima wa hali, kinachonitesa mahaba. Salamu ulizotuma zilikufikia maybe, ama labda njiwa wangu kapotea mtaa wa Marhaba, habibi, marhaba.
Haya, tupige picha kidogo pale, twende.
Mie mzima wa hali, kinachonitesa mahaba. Salamu ulizotuma zilikufikia maybe, ama labda njiwa wangu kapotea mtaa wa
Haya, tupige picha kidogo pale, twende.
Wapi mikono juu?
Karibu Bondora masikani, wazazi wa kupokea, Baba Nixon, Mama Maureen, usiwe na wasiwasi, umekuwa wetu. Mie Smart na Frida, Bebo na Nyanya Sidi, wote hawana usemi, nawaombea heri. Vigelegele vivume, Bondora na Boyani, harusi imekamilika ya Brilliant na Linet, Mama Regina mwage Linet, Brilliant enda naye, Katsakaro cha Rebeka, Mchombo Benja na Nyevu, Chimera Chiromo, Munga na Mwamboze, Mose na Nyanya Chizi, watakutamani, unavoyera madzo maega shuke.
Ati nini?
Brilliant ameamua kwake ni Linet, tuwaombe mazuri maishani, harusi imekamilika.
Haya, twende sasa. Shikilia, shikilia wako basi tafadhali, twende. Shikilia tu, ni wako. Na kama huna njoo kwa MC.
Ni wako daima. Wage Boyani watakutamani, Bondora masikani uloajaliwa.
Twende.
Linet karibu, tumekupokea. Brilliant ya kutwa
Wapi Uncle Ray na Bryce? Wapi Manuel na Naomi? Vigelegele basi. Shoga, shoga hapo. Leni ngoma. Brilliant amepata ua lake zuri, Linet karibu Bondora masikani, wazazi wa kupokea, Baba Nixon, Mama Maureen.
Twende, twende.
Usiwe na wasiwasi, umekuwa wetu. Mia Smart na Freda, Ebo na Nyanya Sidi, wote hawana usemi, nawaombea heri. Vigelegele
Wapi vigelegele?
Boyani.
Ati nini?
Harusi imekamilika ya Brilliant na Linet, Mama Regina mwage Linet, Brilliant enda naye, Katsakaro cha Rebeka, Mchongo Benja na Nyevu, Chimera Chirombo, Munga na Mwangotse, Mose na Nyanya Chizi.
Asanteni sana basi.
Watakutamani.
Wow, wow, wow.
Hongera madzo gashuke.
Ehe. Karibuni sana.
Ameamua kwake ni Linet.
Karibuni sana.
Tuwaombe mazuri maishani.
Tuamini na tuombe. Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa umbali umetutoa na umbali umetufikisha. Asante Baba kwa neema yako kubwa ambayo umetuajalia. Mungu wangu na Baba yangu Yesu Kristo, tunazidi Baba kuomba Mungu wa rehema na huruma, ukatutawale mahali hapa, ukatuongoze. Tunakualika ewe Jehova, ukazidi kuwa pamoja nasi. Baba, naleta kusanyiko hili, Mungu wa rehema, ukapate kuonekaniwa, ukabariki, ukatie nguvu, ukape kila mmoja uwezo, ili kwamba Baba yangu shughuli hii inayoendelea ikaweze kuzidi kufana na kuwa na utukufu wako, ee Bwana. Asante Mungu wangu ishie milele, kwa maana Jehova Nisi, kila mahali ulipoalikwa Mungu ulishuka na kutenda mema. Bariki mkutano huu sawasawa na mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo tumeomba hata amen. Asante.
Alikwe Jesu. Kwa madzina gangu naihwa Kang'ombe wa Katana. Yuyat'u Linet ni mudzukulu wangu. Mana ts'aweye wahwala ache ane. Aweye Linet achihwala mujini, achihwala mujini, wa mwisho achikala mimi. Kwa hivyo mimi ndimi nidzibaki ni aweye. Samiza mwe sigombe manji lakini dzikana hendze musomere sana asende nifya kuko endako. Haya. Mwenehu re machero nauka uwe. Unenda kuko kambe. Neno la kwanza unaheshimu mulumeo ndani ya nyumba. Ra pili mevyalayo kana bevyalayo. Usendekala kitswa kitswa mwenehu babo mudziningwa. Bado kumala hata miezi mihahu. Akala ye mulumeo k'akwelewa. Na ye mubevyalayo na mevyalayo naye k'akwelewa. Ninakwambira mwenehu gago nachikala weru unachikana chiri cha baba. Una kibako chiri cha baba. Wende ukaheshimu wa mulumeo, ukaheshimu bevyalayo na mevyalayo, ukaheshimu shegemegizo na wifizo. Uyat'u mugeni wa mulumeo, umuhende kama dza mimi dzichikala dziloka phapo. Vyo ndo nihenda mimi, yat'u mugeni wa mulumeo naye umuhende vivyo. Sina manji nakwambira kama dza mwe sigombe muno. Hayo kwa machache, Mulungu anibariki.
Ni harusi, harusi. Asante. Tafadhali kumsomera, kala unadzavavona msomera baki vavo. Asante. Tupate basi shangazi mmoja tafadhali. DJ.
Akinuna mulumeo, gomba naye sawa sawa. Mulume kadumulirwa kadede, gomba naye sawa sawa.
Asante sana basi, kwa sababu ya wakati. Tutaleta hiyo nyimbo. Wapi mashangazi?
Nasema nilipokulea mwanangu ulileleka, leo ushapata wako mwanangu unaondoka.
Wewe, twende. Asanteni sana. Haya, haya.
Mama leo umepata wako, mama kaanze maisha yako, mama kawatoto
Wewe, twende, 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 twende. Tumwambie salama salama, mikono juu. Haya, tumwambie salama, twende mikono juu. Haya, salama, twende. Wapi nduru ya Linet jamani? Mikono juu. Asante sana. Haya, DJ wangu. Asante.
Haya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ah, ye mwanangu zvasegerevyo. Yani roho rinanidunda maana unanishononesa na mupauya. Mtu mwingine. Yete mumanya. Mimi ni muvaha wa Mangale, nehiwa mkenge kwanza nguro zibarika. Kidzako ninehiwa na Salomi, mimi ni muvaha wa Mangale. Bewe mucheti wa kichoni mwanangu viye. Boka mufuga za viratu mwana za vyasegerevyo tambe. Nahenda mufuga mimi mwenye be. Nawe baba nawe vyosegerevyo na mwanangu. Iye mwanangu akakale vivyo. Usende mbadilisha za yongo yozivala dzulu. Mana kakala wa mwana wakonda baba ye mwanangu wakonda wakutsahama ungakumuhenzere. Amina. Mwanangu nawe ukifika kuko nywa chonyi. Bo kafanya akili tabanzo chamba sangasi muna za muhondo mino kano zikirwa karekihiwani. Amina. Alati mwanangu wende kuko chifika kuko acho nyingo nakombe achonyi kabila yani nakambe.
Yuachoni.
Haya nakambe. Haya kifika kuko no kushononeka mkono wake ba mwanangu nauka. Haya kifika kuko mwanangu azambwa na chonyi. Na kambe akifika kuko mwanangu akambemba he boka manye maino kenda kuko noko tsokwenda manya nywa kambe. Mino sanga simi yote kila gambara chamana za muhondo anatanga na ositse ngomtsini kambwa nagodze sanga simi yeno kutsoa kila baba pano jeni bo. Haya mwanangu, nidashukuru Mulungu mwanangu kwanza warindiro sichana hata vivi kwanza na ngulu mwana anafungisha makero nataka henda ngulu nende atakuko.
Nayo na ngulu tena. Asante, mashangazi wameisha basi. DJ.
Haya, asalamu alaikum. Mimi naongea kama mjomba wa bibi harusi. Mimi ni kaka yake mama yake bibi harusi. Mimi baba yangu ni mkubwa, mama yake bibi harusi ni mdogo. Niko hapa kwa niaba ya familia ya upande wa mkono kushoto kwa bibi harusi. Nina shukrani sana kulingamana na shughuli hii inayofanyika. Kwanza namrudishia asante mjomba wangu aliyejilinda na usichana wake na akawa mwenye hekima na akafanya jambo la busara la kuweza kuchagua mchumba na kumleta mbele ya wazazi, na wazazi hao wakawakubali wacheja zao, mambo yakapangika mpaka saa hii tumefika wakati wa kwamba sherehe zinaendelea. Nafikiri kufikia kesho tutafunga ndoa hiyo kwa wema. Ninaomba kwamba mjomba wangu akifika kwa boma ya wenyewe awe na heshima kwa wadogo, wakubwa, bwana yake wote kwa jumla, ndio heshima zitatanda na wataishi boma ile vizuri, salama salmini. Ninawaombea la heri. Mimi nimekuja mmoja, lakini si mmoja. Nyumbani kulikuwa na matatizo na ndio nikatumwa kuja kuwakilisha grupu ya wajomba, lakini tuko wengi. Kuwa kwangu hapa ni baraka kubwa, maana nimewakilisha zaidi ya watu 100. Kwa hivyo nasema asante sana, asante sana dada yangu, usijifikirie mnyonge. Nimekuja kwa ajili hiyo ya kuja kukuvimba wewe ili uweze kuwa na wewe ujisikie kama una ndugu zako na tuko pamoja na wewe. Tafadhali, tafadhali tuweni sawa. Na wakaribisha wageni wote waliofika hapa, na wakaribisha vivere, na wakaribisha wacheja, Nawakaribisha wote waliohudhuria kwa sherehe hii kuacha shughuli zao kwa niaba ya shughuli hii. Karibuni, nasema asanteni sana, sitoenda mbali. Asante.
Bwana Yesu alikwe na mlamsa kwa damu ya Yesu. Mimi ninahewa mupa wa tsuma wangao ni madzine baba venye. Ni mukazamangale mvyere tawosegere fafo nde hamayo mvyere. Na uwe kangu fafo sikupire yiye na sikulazimishire. Nakulazimisha. Sikulazimishire ni yiye hata toka chigulu kisho urorome. Na mimi vivi nindakudza kuko nichiloka nifokerwe wadzitekera udzitekera yemezhalayo washala hahama kulazimishirwe yuyu walazimishwa yu na wababa walazimishwa nihenzo kamumanye, henzo kamumanye ye mwanangu kamumanye kisho meme vyalayo no maembe vyalayo na kuna nduguze bea usehenza dindima hekeye iyo na nduguze yiyi akamanye dindima umanye ndugu ye yiye senza chibako cha Boyani chirikwe baba chikala kuna kiluri che baba pamoja tekera tamijiloka nihendere kwata engani akale nyuma.
Asante sana, asante. Nipigeni makofi, shangwe na vigelegele. Tupate wa pili, tupateni wa pili kwa sababu ya wakati. Nimewaambia jamani, tuanzeni mapema. Kwa hivyo nikiona yale ya msingi kama narudia, itabidi tukate kidogo kwa sababu ya video isijirudie rudie. Asante mama.
Asalamu alaikum. Haya, mimi nagomba na we mwanangu na we baba zisagala baba. Kwa sababu we mwanangu wasunguluka kuko kosini na kupatira mgire tu kipata yiye na mkilengana na damu yenu. Na vivi we mwanangu kidza papa ukizamba mino nuyatu. Na shukuru maana wakuza mwanangu tukizamba yuyu papa miezi yiyo na hukikunga mkono hata siku ya rero tamakirundo safari ya kwenda kuratu kutumba. Vivi ubodzire aratu hanziyo akuza. Vivi makero mwanangu unafunga yonenda kuratu. Vivi unaenda sagala kuratu takimala mwezi anozana. Vidze ya mgeni wehu maseni. Mana ngine nakura nakura pembe na pembe. Paka uzale vidze mgeni wehu unapigirwa simu. Ni ya mwenehu yiye vyarivyo hata sivyo kamare. Na henzo ukifika ho mzini mwanangu kale sawa. Hata wakipigirwa simu achambwa vidze mgeni wehu yu sawa. Nende kamulamusi tukifika babo maneno gasawa kamare. Mwanangu mimi sina mangi ni gago. Wishime ameyo siku zizi anaja siku zizi anangu vivi akihwalwa akifika faratu yemefyala yao kamwiha mayo na mwiha maza kizakona angalala zina ramaza ni zina rani mwanangu unaenda kuko ni zina ramayo mwanzo yathu nende kale unafanya gosiko unafanya gamtsana uyathu ende kwenda mona kuratu yuno nambirwa kira muko iye mwana una visiku vigala unambirwa na zina visiku vigala lakini utokizamba iye ulafa hapo kuza kuko lieze fanya mangi mba pamwenga naye kivyere naye baba weshime mwanangu tokifika hapo bekwanzo nenda tahara unagozwa kuratu alo ukikalozi kwenda henda voro unangwa mweneho tonatsungurirwa akudzao ageni ngozi kalo nangwa akudza befuno kahende noho garike hulole gageni usagala tototo mwanangu zaivyo vyosagala wapa na bayo todzuka tototo baba yomba yewamba mino na kihere achahwala lakini unashukuru Mulungu tarero ukifika uona fika mzini mwanangu sina mangi gangu ni gago mudzihinyo mwanangu makero kusagala toto.
Wow, wapi nduru jamani huyu mama? Short but clear. Asante. Tafadhali utsize vavo kama mbari kibako. Bibi harusi kana kibako. Kweli uongo? Asante. Haya mayo wangu mwisho. Alafu madada mjitayarishe.
Haya. Haya mwanangu kwa zigomba babo ni gago bele maneno mangi. Tenda na kama manya mlume aona vijana yona mevala. Wamanye mwanangu na lume wa vaha kazo na lume wa vaha kazo kenda benya kuko kwa uriche mlume ukagura sineji. Simano mako gago. Kushima mudzi mwanangu ndo tototo. Gangu ni gago mino sina maneno maneno gagombwa na sena gakasira. Mino ndi mimeza wanyanje na meyevyere mimi jikala kamanya mimi na meyevyere. Ula mlume wangu mimi kuzaba yeye.
Halo. Mimi ni wangano wa kambi mazina kamili.
Walwaye ni mwanangu, mwana wa mzere wangu. Namvoyera aende nyumbani kwakwe akakale madzo, aishi na mlumewe, aishi tototo, sina manji ni gago.
Asante. Wapi mama harusi? Tuwaone jamani. Achilia DJ, twende.
Haya, alikwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mulungu kwa umbali ozofika. Ninaomba Mulungu wa amani azidi kubariki aratu wanake kwa sababu ya kuzirinda, kwa sababu ya kutunza kanisa imani zao. Alikwe Yesu. Ninavoya kahisa vava achuka vava kenda kutoka nyumbani asimurike Mulungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kumutunza Mulungu, ukihenza Mulungu hakuna jambo ronda banangika milele. Ukimwamini Mulungu roro sironda voya rinahendeka. Alikwe Yesu. Ninaamba ninavoya akakale na amani aratwa nangu, akakale atu kubarikiwa, akakale atu kuhenzana. Mutu unedima kukala muziwe udzimukosa, lakini kitu kidzo, kitu kitana munedima kuvoya na msamaha pore mwenyewe. Sikukosa kwa vivyo nisamehe. Na unavogomba vivyo hata kikala ni mabomu ganatserera. Ninavoya anavoka baba akatunze kanisa ndoa yao, akatunze kanisa nyumba yao, zaidi ya gosi akahenze ya vyazi. Maana baraka nyingi zila kwa vyazi. Ninavoya mnavoka baba nangu, musambe muzipata na airi muna vyazi ari wa kuratu. Mimi navoya hata navo wapigirwa simu nangwe anache asalama. Ninavoya mnavofika kuratu mukatunze avyazi, mukatunze ndugu zenu, mukahenze awe zenu, mukahenze mbari zenu zosi zavyo muhenzavyo kuku. Alikwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Azaidi ya gosi ukatunze imani, kahiza imani ya Yesu Masihi inahenda kazi. Unapomwamini Mulungu hata kanapokala majaribu kiasi gani undavuka. Alikwe Yesu. Sina mangi mimi, ninavoya baraka kwa aratu anangu, ninavoya baraka kwa ratu asena waziokuza kwa ajili ya msafara. Ninaomba Mulungu wa amani azidi kumbariki sana. Sina mangi, mimi ndi Regina Mangale, mimi ndi muvyazi wa yatu mwana. Na ni tayari kwa sababu hata mimi nala kwehu nikizaho kwa sababu kuhenza mlume wangu. Na ye mwanangu kaendere voro wahenda jambo izo rakutsagula munziwe okale undaishi naye. Kwa vivyo sona voro. Alikwe Yesu. Sana voro nona ni tototo kwa maana anapotsagula mtu ni jambo hizo. Ninavoya amani ya Bwana ikedi mekala namwe. Nikagohikeye Mulungu amana bariki.
Neema ya Yesu asena, baraka mutamkatalola asena, kuna neema kwa Yesu asena, baraka mutamkatalola asena, kuna neema kwa Yesu asena, baraka mutamkatalola.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Hatuna mwingine, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Kimbilio letu ni wewe. Mungu kama wewe,
Kisha tunaregesha sifa zako Baba tukisema ni asante. Wewe ni Mungu maishani mwetu Jehova, hakuna wa kulinganishwa nawe Baba yangu. Mahali hapa tumekusanyika Bwana ni kwa ajili ya kusudi lako Baba yangu, acha kusudi lako likatendeke mahali hapa. Tunakuabudu na kukuinua, maana hakuna aliye kama wewe. Kimbilio letu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane hewani. Tusalimiane hewani, tupatiane mikono ya heri. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Kwanza ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya umbali mwema huu. Haya yote unayoyaona, hatukutegemea mganga, hatukutegemea nini, tulimtegemea Mungu. Kwa hivyo mimi nikisimama hapa ninamheshimu Mungu. Watoto wale mengi yangewapata njiani, lakini Mungu wa mbinguni, Mungu wetu aliye hai, akasimama nao, hatimaye leo mimi na wewe tunafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi kwanza nashukuru kwa sababu ya Mungu wetu ambaye amekuwa mwaminifu. Tulienda miguuni tukamwambia afanikishe siku ya leo, alinde vijana wetu, na hatimaye kweli amefanya hivyo. Mzazi, kuna nafasi ya kukaa mahali hapa. Hivyo basi pia nishukuru jamii hii ya hapa kwa kutukaribisha mahali hapa. Hapa. Ndugu zangu, mkiona umbali huu, mimi ni mchungaji wa Linet, kanisa la EAPC Boyani. Huyu ni overseer wangu katika hii Kibandango Parish, tukiwa makanisa 7. Huyu ni mchungaji mwenzangu. Hivyo basi kabla nilete wachungaji wasalimie, napenda hawa wanakamati. Kuna wanakamati walisimama. Wewe ukiona hivyo vilivyo, wanakamati walilala usiku kutafuta itakuwa itapendeza kwa njia gani. Hivyo wanakamati, popote ulipo, naomba usimame ili tuweke mikono yetu juu. Usije hapa maana muda umeenda, lakini wanakamati, kama sioni mkono wako, songa karibu ili hawa walio wanaona furaha hii wajue kuna watu walishughulika. Wangu pale kanisani ndiye alikuwa chairman, kuna chairman mtampata kesho. Huyu ni chairman mdogo. Karani wangu, mimi karani uko wapi? Lazima nitafute wenzangu ili wanisaidie. Hivyo basi nashukuru sana wanakamati. Wacha nichukue nafasi hii nikaribishe mchungaji mwenzangu aje ajitambulishe, alafu tumlete overseer aweze kunena neno la kutia moyo ili tuendelee. Karibu mchungaji. Hebu tumpigie makofi mchungaji wakati anakuja. Karibu.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi kwa majina ni mchungaji Samson Mauchi wa kanisa la EAPC Neema pale Zendereni, na Mungu wa amani awabariki sana.
Asante sana mchungaji. Bwana asifiwe. Wajua wengine wakiona raha waona wametengeza wao. Naomba usimame niombee neno tulete mtumishi wa Mungu. Hebu kila mmoja asimame. Mwenye miguu miwili, umheshimu yule Mungu ambaye amekuamsha salama mpaka masaa haya, wewe uko salama, na ni kwa sababu yeye amegharimika. Na Mungu wa rehema ametupatia mchana wa baraka ambao hauna neno, mchana mwema, hauna mvua, tunaendelea vizuri. Simama kwa miguu yako, nataka niombe kwa ajili ya neno. Tunaomba tafadhali. Tafadhali tunaomba.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, uhimidiwe milele maishani mwetu. Baba, tunakushukuru kwa umbali mwema huu ambao hakika umetupatia. Haijatokana na nguvu zetu, haijatokana na kuelewa kwetu Bwana, lakini mfalme wa rehema umesimama nasi kila hatua tuliochukua Bwana, ulisimama nasi, hatimaye tumefika umbali huu. Wakati huu Bwana tunaenda kusikiza neno linalohusiana na mambo na kuoana. Naomba Bwana ukatutie moyo. Naomba Bwana neno lako likasimamishe vijana wetu, likasimamishe nasi sisi sote, ili siku nyingine tukipata kijana mwingine ambaye pia amefaulu tukaweze kumsaidia. Asante kwa neno lako. Nasimama kinyume cha nguvu zote za shetani, ibilisi ameshindwa, maana tunaenda kusikiza neno, maana we Mungu wetu unatawala. Asante kwa sababu neno lako ndio msingi wa maisha yetu, na we Mungu utanena nasi sawa upendavyo. Kwa jina la Yesu Baba naomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mtumishi wa Mungu anapokuja. Karibu, karibu sana.
Amen. Amen. Mimi naitwa Samson Wanyamawi. Hilo ndilo jina langu. Na nashukuru Mungu ambaye amenipatia hii nafasi kufika kwa hafla hii iliyo nzuri yenye kufana, na Bwana Mungu wa Israeli amehusika. Sitakuwa mrefu wa maneno kwa sababu mambo yote yameshafanywa katika uzuri na mawaidha mbalimbali ambayo ameweza kupeanwa. Mimi langu ni kuongea neno la Mungu. Na nilipopata mwaliko huu nalijaribu kuuliza ulimwengu wa roho, yule mtu wa ndani, ni kitu gani nitakachozungumza wakati ule ambao ni sasa hivi. Na ninashukuru Mungu sababu amenipatia neno badala ya maneno. Ninajua wako watu ambao wana uzoefu wa neno la Mungu, wameelewa pia na tabia ya neno la Mungu katika nyakati na katika wakati. Mimi sitaenda vile unavyojua wewe, mimi sitaenda vile unavyotaka wewe, mimi nitaenda vile ambavyo Bwana Mungu wangu amenizungumzia. Mwenye pumzi na aseme amen. Mwenye akili nzuri na aseme amen. Unajua utatambua mtu hana akili nzuri wakati neno la Mungu linaendelea, yeye anajifanya hata huyo Mungu hamjui. Ukiona mtu ana namna hiyo, jua akili yake si nzuri, ukae naye vizuri, sasa akakufura nguo ukaanza kumakamaka. Ninaongea habari za nidhamu. Ninajua kila boma, kila jamii ina malezi yake na ina tabia zake. Lakini pia kuna tabia ya neno la Mungu. Tabia ya neno la Mungu ni muhimu sana kuliko vitu vyote. Maana neno la Mungu ndio mwanzo wa maisha ya mwanadamu na ndio mwisho wa maisha ya mtu. Kuna mambo matatu ambayo sana sana yanazungumziwa wakati wa harusi. Hata huenda kesho kayasikia yakizungumzwa. Mambo matatu. Kwanza, watafikia wakati waseme nitakulinda. Hiyo itakuja hiyo. Nitakulinda. Alafu ifikie wakati watamke waseme nitakupenda. Alafu afike wakati watamke waseme nitakutunza. Haya maneno matatu ni mazito. Hayataki mzaha. Na haya maneno matatu hayaendeshwi na elimu. Eti mtu aseme amesoma sana, amekuwa profesa. Kuna maprofesa wapumbavu na elimu zao. Amesoma kweli lakini ni mjinga, hata heri hayawani. Kwa sababu ya nini? Hawezi kufuatilia itikadi za mwanadamu inavyompasa kuishi. Sasa basi, katika Zaburi moja Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya Vijito vya maji huzaa matunda yake kwa wakati wake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Bwana alibariki neno lake. Habari hizi ni habari nzuri, ni habari ambazo mimi mwenyewe binafsi nimejifunza. Ni heri mtu yule asiyekwenda katika mashauri wala kukaa katika baraza la wakosaji. Mzaha ni alama ya jehanamu. Mzaha ni alama ya uvunjikaji wa ndoa. Mzaha ni alama ya mauaji kuingia ndani ya nyumba. Mzaha ni kitu hatari sana. Na nikiwa ninaongea saa hii kwenu ninyi watu wawili na wale wengine wanaonisikiliza, hizi habari nzuri, kama mumekuwa ni watu wa mzaha, acha nirudie tena, maana huenda nisirudie tena maneno haya. Kama ninyi mumekuwa mmezoea mambo ya mzaha, nasema tena kwa mara ya tatu, kama ninyi pengine mumezoea ya mzaha, yani mabishi, yani matani rundo, hii leo ni mpaka wa mwisho wa kuachana na mizaha. Hii leo, hii sasa ninavyozungumza ni mwisho wenu. Mnakovuka hakuhitajiki mzaha. Mnakoenda saa hii, hii daraja mnaoivuka saa hii, huko mbele hakuna mzaha. Sasa huyu kesho anapewa huyu, na ukipewa pambwa pambwa, wewe kwa kwamba yule ni mke wewe. Unajua mke wewe, mke wetu huyu bwana ni mke wako huyu. Mtu asije akajiingiza hapo ndani. Maana Biblia yangu inaniambia yeyote atakayejiingiza hapo ndani katikati ya hiyo ndoa yenu tayari ni kifo. Hapo kuna msaa, mahali kuna kifo nafikiri kuna msaa. Hakuna msaa. Kwa hivyo habari ya kusema mke wewe, yaani mtu ajitokeze tu from nowhere aseme hey you ya mke wewe ulavi. Hey ya mke wewe ulavi. Hakuna kitu kama hiyo. Huo ni upuzi ulipitwa na wakati. Na nataka kuwauliza, ikiwa mtu kikala mtu unati makola gamu yawe kwa sababu ya wende, unamaya wende tsamba sende sekwele wa wende baye, unamaya wende nutwani baye. Mtu aolage muyawe, tena msichana yuko kwao na mwanaume yuko kwao, hata hayo mambo hayajajulikana kwa boma, hayajajulikana kule wala hayajajulikana huku, lakini wafanye kusikia hawala yeye mbawa mgurana wendewe haya ye wende ni mulumeo. Kwa nini paingie kiwango na kipindi kigumu cha mtu kutoa uhai mwenzake wakati hata watu hawajaoana? Hii inaleta picha kwamba ndoa ni kitu ngumu. Ndoa haina mzaha. Ndoa haina matani. Ndoa ni peke yake. Mungu aliitengeneza peke yake, na hakuna mtu mwingine kuingilia hapo ndani, hakuna. Na akiingia hapo ndani tayari kifo. Sasa basi naendelea hivyo, usifikirie eti nitahubiri baadaye. Naendelea tayari hivyo. Mzaha hauhitajiki katika ndoa. Mzaha hauhitajiki katika maeneo mnayoyaendea. Maeneo mnayoyaendea ni maeneo ya kweli, ni maeneo ya kuambiana ukweli, ni maeneo ya kustahimiliana ili kuhakikisha kwamba vile ambavyo mtaapa mbele ya watu ndivyo mtakavyofanya. Maana najua itafika wakati mseme hivyo ndivyo nitakavyofanya. Ni lazima kama mnataka mjiheshimu na ndoa yenu idumu, ni kulicha mabishi. Na saa hii kuna mbari ambazo wewe hujazijua za huyu na huyu hazazijua mbari zako. Kama kulikuwa na watu ambao ni wakaribu nao ama wakaribu na wewe, uwe tu mkweli, uwe tu mkweli, usidanganye. Ndoa si kudanganyana. Oh, huyu ni mtoto wa shangazi yangu, huyo shangazi yangu na huyo baba na huyu ndugu zao wanajane, alafu basi mkoi wao ndio akasaliwa huyu. Utututu huyu upare hata hueleweki. Hiyo kitu mimi sipendelei. Tena katika huo upare ambao hata hueleweki, babu yake baba, basi shemegi yake, alafu mlamu wake ndio aliyezaa huyu, alafu huyu ndio akaolewa. Sasa huyu ni dadangu kabisa.
Alafu eti mnahakiana na vitu ambavyo hata havieleweki. Hizo vitu zikome. Hizo vitu zikome. Hizo vifua sasa ni maalum. Hizo vifua zenu kuanzia kesho ni maalum. Hazijiingizi tu vifua vingine vina miba. Wacha kujibandika kwa kifua cha miba, alafu ndio ikaanza kwenda kudunga dunga. Kuna kitu kama hiyo? Ni lazima muanze kujiheshimu na muanze kukataa mizaha na muanze kulitafakari neno la Bwana mchana na usiku. Mkitaka mafanikio yaendelee, mkitaka hiyo ndoa yenu idumu, ni kujiweka katika kuheshimu Mungu na kujiheshimu ninyi wenyewe. Uwe na muda mzuri na mke wako. Sawa na mfungwa, huwa huyo mtu hayuko huru. Na Biblia yangu inaniambia atakuwa huru kama mume amekufa, ama awe huru kama mke amekufa. Lakini utakuwa hivyo hivyo, kifungo hivyo hivyo, kifungo hivyo hivyo kwa miaka yote mtakayoishi hapa duniani. Kwa hivyo huo uamuzi si uamuzi wa madogo, huo ni uamuzi wa makubwa. Huo ni uamuzi wa makubwa. Na ninaamini kabisa mtakavyodumu katika kupendana na katika kulindana. Kupendana na kulindana na kutunzana. Kupendana, kulindana na kutunzana. Hakika hiyo ndoa haitakuwa na mtu mwingine wa kuingilia. Watakuja wengi na maneno yao. Hayo mke ulohani leo ulohani. Kwani ndoto yake inakufaa nini wewe? Hiyo haina haja. Kwa hivyo nasema hivi, Mungu wa mbinguni awasaidie. Mungu wa mbinguni awapatie heshima ya kutunza ndoa yenu. Anachopenda mke. Ukifahamu hiyo hakuna shida. Bila maombi vinatukia. Kwa hivyo muwe watu wa kuomba na kulitafakari neno la Mungu mchana na usiku, na wahakikishia mtafanikiwa. Hakuna siku mtashindwa na maisha. Hakuna siku mtachajuka. Unajua mimi ni msomi ambaye nilisoma kufika mbali. Kuna kule kutoka rangi. Acha tumie hiyo ndio maana ndio mnaoijua. Kutoka rangi. Hakuna siku ndoa yenu itatoka rangi, yani itapuka. Wakati mtakuwa ni watu wa kujilinda, wakati mtakuwa ni watu wa kuheshimiana. Ni ombi langu kabisa ya kwamba jamii zote mbili mmekuwa wa baraka, na familia ya kijana mmekuwa wa baraka. Mkifika kule kuanzia kesho muwape nafasi. Wakishapewanwa na kukubaliana rasmi, muwe mnawapatia nafasi. Msikule muda wao. Yaani mugombe nganzi mpaka saa 4 usiku, nganzi zanizo. Saa 5 watu wanaweza alale. Pesa we babi we. Unamanya uri aho neno ni akitao. Hiyo hakuna. Ongea ongea mambo kidogo, toka waache watu nafasi bana. Maana sasa hao wanaanza maisha yao tofauti na yale maisha yako ambayo unaishi. Na usikubali kwamba maisha yako yafananishe na mtu mwingine. Usifananishe maisha yako na ya mtu mwingine. Mungu ametengeneza maisha unique kwa kila mtu. Ametengeneza uniqueness kwa kila ndoa. Kwa hivyo useme yule anatembea anatembea na Nissan, yule analala kwa ghorofa, yule analala sijui wapi. Hakuna hiyo. Tengeneza maisha yako ya kivyako. Usiyafananishe na mwingine. Na kama hautalinganisha maisha yako na mtu mwingine, hautang'ang'ana. Utaishi sawa sawa tu. Sinataka kuomba. Mungu wangu wa mbinguni, na kuamini kwa maana wewe umenipatia neno hili ya kwamba mzaha ukatengwe nao. Mzaha ninaukataa katikati ya wapendanao hawa. Kwa jina la Yesu nakataa mzaha katikati yao. Maisha ya mizaha waliokuwa wakitembea nayo ujanani, sasa wameachana nayo, wakiingia katika ulimwengu ambao hauna mizaha. Baba wasaidie, Baba wasaidie, Baba waelimishe, Baba waelimishe, ili ndoa yao iweze kuenda sawa sawa. Kusiwepo na mtu yeyote atakayewaingilia, kusiwepo na wazazi watakaowaingilia, kusiwepo na ndugu watakaoingilia, kusiwepo mashemeji watakaoingilia, kusiwepo majirani watakaoingilia, bali ndoa yao Bwana ukaidumishe na waweze kuwa na ushuhuda, waseme tulioana tukiwa wawili na Bwana umetubariki kiwango hiki na bado tunaendelea. Nakataa roho ya divorce katika jina la Yesu. Wewe roho ya divorce, wewe roho ya kuachana achana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka mbele yao.
Mbele yao, toka mbele yao, dumisha ndoa yao katika haki yote na katika kweli yote. Ninakushukuru, ninakubariki kwa sababu umenituma na neno hili, nami nimelitoa kwa kila mmoja wetu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenye pumzi na aseme amen.
DJ, tuletee nyimbo ya keki tafadhali, moja kwa moja.
Haya, twende. Tupigeni shangwe na vigelegele. I tell you, namba 1 ndio sasa. Jamani, shangwe na vigelegele. Twende. I tell you, what a wedding. Haya, twende namba 2.
Twende, twende. Haya, mpaka chini, mpaka chini, twende. Wewe. Bibi harusi na bwana harusi, karibuni sasa. Karibu sana bwana harusi. Anasema tunaangaliwa live hapa. Ehe. Twende. Karibu sana bwana harusi. Haya, cheza na keki sasa. Twende.
Tunawapongeza hao ni
Twende.
Akasema mwanangu, jamani usiwe mpweke, nakupa wako mwanangu, baridi sisi tena.
Haya, ndio hiyo sasa keki. Eh? What a wedding, I tell you. Wapi marafiki? Marafiki, marafiki. Anakabidhiwa keki rasmi pale. Analetewa keki rasmi pale, wanaipokea. Karibu sana. Haya, tunaenda tu. Twende. Keki matron, karibu. Keki matron. Wapi nduru? Mikono juu, mikono juu. Wewe. Ona harusi hiyo. Marahaba kabisa.
Ama labda njiwa wangu kapotea mtaa wa saba.
Harusi huwa hivyo jamani.
Wereni za kuhenza we, akia nani za kuhenza we, mimi ni za kuhenza we, akia nani za kuhenza we, nakuhenza ukale wangu nikubembeleze nakuhenza ukale wangu nikubembeleze.
Twende, twende, mpaka chini, mpaka chini sasa. Mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, chini tena, chini tena, Segera sasa. Twende. Tafuta jirani, tafuta jirani sasa, tafuta jirani. Tafuta jirani.
Unanichambua kama karanga mama,
Haya, mikono juu, mikono juu, mikono juu.
unanichambua kama karanga baby, nakuhenza ukale wangu nikubembeleze, nakuhenza ukale wangu nikubembeleze.
Tuendelee, tuendelee. Haya, twende sasa mpaka chini, twende mikono juu. Haya, twende mduara, twende mduara. Duara, twende, twende, twende. Aha. Wewe, mpaka chini wewe. Wapo sawa. Mimi ni muomba. Twende. Haya, cheza bwana harusi, hatuja kuona ukicheza. Eh? Eh? Twende.
Marhaba,
Habibi marhaba. Tafuta jirani yako, tafuta jirani tafadhali. Tafuta jirani yako tafadhali.
Salamu ulizotuma
Hebu nenda kwa jirani, nenda kwa jirani yako. Achubiri. Haya, mwenye amekosa mabega kidogo, mabega, mabega. Twende. Mabega. Twende. Haya, mwambie hoa. Hoa, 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 hoa. Bibi harusi mabega wewe. Haya, tunaenda namna hii sasa. Haya, ya kwanza kwa kidogo tu. Keki matron, keki matron.
Harusi wetu. Imeweza hajaweza jamani? Shabua shabua tena. Tuko Boyani leo, au sio? Imeweza kwa kweli. Twende. Wa mwanangu huwa. Shikilia mali yako tafadhali. Shikilia, shikilia, shikilia. Haya, segera sasa. Segede ati segede. Twende, twende. Haya DJ. DJ. Au sio? Moja moja, au sio? Twende kasi sasa, anza. Twende bibi harusi. Twende bibi harusi sasa. Twende. Nini? Tena tena bibi harusi twende. Ati nini bibi harusi twende? Hebu ringa kidogo dada, twende. Ati nini? Haya, twende bwana harusi sasa. Haya, twende bwana harusi sasa. Take matron. Matron. Ewa. Twende, twende, twende. Ewa. All right. Asante sana. Haya. All right, DJ, DJ, DJ. Nasema tuendelee ama tusiendelee? Tafadhali, si harusi leo. Leo ni send off. Kesho mrauke ili kwamba tuwe na wakati mzuri. Asante. Naomba cake matron, hakuna.
Jambo nyote, hamjambo tena. Okay, ni wakati wa kukata keki, na hii keki watashirikiana kuikata, lakini hawatalishana kwa sababu hawajaunganishwa. Kuunganishwa kesho ndo watalishana. Leo ni watashirikiana kuikata hii keki, kisha hawatalishana. Si ni sawa sawa? Si hapo ni sawa? Siku ya kesho ndo watalishana. Si ni sawa sawa? Harusi tunayo ama hatuna? Kama tuko nayo wapi shangwe na vigelegele kwa mama? Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe. Mtakatifu Ishe, tunakutawala. Tazama mbele yetu kuna riziki. Mtakatifu, tunaomba ukaweze kuibariki, ukaitakase. Tunapoenda kuitumia ikaende sawa na mili yetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Oh yes, Manu Pius.
Adesa.
Tacheza miba.
Yeah. Ah, nimependwa tena.
Ah, Nihendeze. Nafolila bukahari mwanzi wenu. Nadekezwa tasimanya nihendeze.
Ninaringa nimependwa, naringaringa tanishaka, nanenepa nimependwa, nanenepa tanishaka.
Nazionyawe ninahendwa, nazionya tanishaka, nanenepa ninahenzwa, nanenepa mimi.
Nimependwa tena.
Ah, nimependa tena.
Nimependwa tena.
Ah, nimependa tena.
Baby, baby, you know I love you. Haya nipekeche.
Baby, baby, you know I love you. Lero nabembea. Ulila bukahari mwanzi wenu.
Nimependwa tena.
Nadekezwa tasimanya nihendeze.
Nimependwa tena.
Nafolila bukahari mwanzi wenu.
Nimependwa tena.
Nadekezwa tasimanya nihendeze.
Haya, asante sana. Ilikuwa kipindi mzuri ya keki, kila mtu amekula keki na ni wakati bado kesho iko kilo 10 nimeambiwa pande zile. Haya, asante. Basi bila kupoteza muda, naomba nikaweze kuleta tena mtumishi wa Mungu ili kwamba basi akaweze kutuletea mwenye atatuletea vote of thanks.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu nyote katika jina la Yesu. Ni furaha siku ya leo kuwa mahali hapa. Nashukuru Mungu kwa umbali huu ambao ametufikisha. Imekuwa vizuri. Mungu alipendezwa na siku ya leo, ni maana ametuheshimu. Usiku kulikuwa kunaonekana kutanyesha, lakini akatupatia anga njema. Sasa nashukuru kwa nyinyi wote ambao mmefika siku ya leo. Shukuru wageni wetu ambao wametoka huko sehemu za Kilifi. Shukuru kwa kukubali kuja mji huu. Kwa hivyo naamini ya kwamba safari hii ambayo tumeianza itakuwa safari njema. Kwa hivyo shukuru nyote ambao mmefika kila upande na wale wote ambao wameshiriki. Nashukuru kanisa kwa sababu tulikuwa tunajiona kama wanagenzi, lakini kumbe tunaweza. Maana hii hafla kwetu kama kanisa ni ya kwanza. Kwa hivyo tumeanza na gea nyingine ya juu sana. Kwa hiyo naomba nishukuru sana nyinyi wote na hata mtumishi wa Mungu yule ambaye ametoa neno siku ya leo. Mungu ambariki kwa nafasi ile ambayo amepunguza. Maana kwangu naona ametoa kitu kizuri sana cha kukumbukwa. Kama yule ambaye amesikiza ujumbe na akienda nao utamsaidia kwa maisha yake. Kwa hiyo sitaki ninene mengi, nikushukuru ili tusipoteze wakati, tupeane nafasi kwa wale wenzetu ambao wanaenda huko mbali na kesho tunawahitaji. Na naomba wafike mapema, jambo hili likaweze kufanikiwa, Mungu akaweze kwenda pamoja nasi. Barikiwe.
Asifiwe. Nataka nishukuru kwa kuruhusu kanisa kuendelea na program. Si jambo rahisi. Mungu awabariki sana. Hivyo basi kesho ni harusi pale kanisani. Ukisimama hapa kanisa waliona. Hatutaingia ndani, tutatengeza. Asante. Jibu nalo asante. Nikiamini kesho kule kanisani kutakuwa more decorated than it was here today. Na wewe utafurahia kesho. Kwa hivyo karibuni nyote. Na hata yule hakufika mwambieni aje, maana harusi ni hatu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo njoni nyote, tuje tuwe na wakati mzuri, waunganishe wale. Leo ilikuwa mna nafasi ya kufanya vile mnataka na msichana wenu, wazazi wa hapa. Lakini kesho kisengeronda ngwauka. Mnanisikira mwe?
Mwiaduru mangu makero kisengero na ngauka. Leo ilikuwa ni siku yenu, tumeruka kipindi cha zawadi kwa sababu ya muda, wenzetu wanaenda mbali, lakini kila mmoja bebe zawadi yake kesho. Lakini kesho hatuna nafasi, kesho ni kasisi na kuwaunganisha na waende zao. Akambe ateke. Ateke.
Ateke.
Tahuke milomo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa tunashukuru. Programu ya kesho inaanza saa 4, tukichelewa ninafikiri nimekualika wewe. Njoo na marafiki, njoo na ndugu zako, njoo. Kauna nafasi karina Linet, Linet anaenda. Sima jamba mnagamini gano. Taye mwenye nama Yesu waba bakahiri vivunauka. Siga vivyo. Hii leo ilikuwa ni yenu tu. Mfanye vile mnataka na Linet, lakini kesho hakuna nafasi. Hakuna nafasi kabisa. Hivi tumeagana naye hivi. Linet, safari njema. Mungu akubariki, una wakati mwema, Brilliant. Haya basi. Tikupa mwanangu, tikupere punda. Gasawa. Tikupa mwana. Tikupa msichana wangu. Ulimpenda ukaja ukaniambia na tukakaa tukapanga hii maneno. Nimekupa ya kupa punda. Kamlee vizuri vile ulivyompata, hicho kisura kisipotee. Akirudi hapa hicho kisura tukipate. Siku na kigongo cha mtu baba kaunda kubali. Mwana wewe mwenye na we are proud of her. Kuko kambebe minazi mingi na nazi nyingi.
Na braso. Na braso.
Bwana asifiwe. Haya, tunaomba tafadhali. Inamisha kichwa chako na ufunge macho tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, mwingine kama wewe hakuna. Baba, tunafurahia vile umetupatia umbali mwema huu. Tumeanza na wewe mfalme, hatimaye tumefika mwisho. Baba wa rehema, hii ni leo tu. Mbele yetu ni siku ya harusi yenyewe ambayo ni kesho Bwana. Tunakabidhi vijana hawa mikononi mwako. Mbali wameenda Bwana, bado wanahitaji mkono wako. Naomba Bwana ukawazingire na neema yako. Neema Bwana ukasimame nao. Baba, ni siku ya harusi ni kesho. Baba, tazama tukitoka hapa tutasafiri. Na achilia safari zote mikononi mwako. Acha Bwana kila safari ikaenende sawa na mapenzi yako. Baba, kalinde watu wako wote walio hapa, kila mmoja atarudi kwake. Naomba Bwana ukalinde wanao hawa. Baba, kawalinde. Nenda ukatoshe barabarani. Shetani ana tabia mbaya ya kujitukuza barabarani na kuleta ajali. Ninamkataa katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema yako ikawe nasi. Safari zote Baba ukazibariki wewe. Mungu wangu na Baba yangu, asante kwa umbali. Tukizidi kukabidhi siku ya kesho mikononi mwako. Endelea kusimama nasi Bwana. Siku ya kesho ni kiunganisha vijana wetu. Naweka kasisi mikononi mwako. Naweka wachungaji wote na kila moja mikononi mwako. Naweka vijana wangu mikononi mwako. Naleta wazazi wake mikononi mwako. Baraka zako Bwana zikaandamane nasi kuanzia sasa mfalme, na hata kesho yote Bwana. Natamani tukisimama tukisema tunakushukuru, maana utakuwa umejitukuza. Asante kwa siku ya leo, nikiamini Bwana hata kesho utasimama nayo mfalme sawa na mapenzi yako. Mbele yetu ni chakula. Baba wa rehema, acha Bwana kikawe cha baraka kwa kila mmoja. Kila atakayekula Bwana akabarikiwe, akasaidike katika maisha ya kiroho. Mfalme, tunasema ni asante, maana Baba umesikia. Kwa jina la Yesu nafunga kikao huu. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Zegede, ah, zegede. Henda vino, ah, henda vino. It's Ricky Melodies, na Fantasy Music.